Mashabiki wameanza kumchokoza Zarina Hassan mapema kabisa asubuhi asubuhi mara tu baada ya mwanamama huyo kuachia picha ambayo hakika ndio imesababisha waja wazungumze kutokana na muonekano wake na ishu nyingine kama hizo. Unafahamu Zarina Hassan, kuna vitu ambavyo asilimia kubwa watu hawavielewi kutoka kwake, ukizingatia tayari mwili wake alishakana kwamba hajafanya surgery, ila kitu ambacho kinasababisha aonekane hivyo ni mazoezi. Kuna siku Mange Kimambi alimuumbua akataja hadi aina ya surgery ambayo ameifanya na ishu nyingine kama hizo, kwa kusema kwamba amekosewa ndio maana upande huu umefanya hivi, umenenepa, upande huu umefanya nini, lakini yeye mwenyewe alidai kwamba ni mazoezi tu na anafanya diet na ndio maana anakuwa hivyo. Bana, mwaka huu hapa hatujajua kwa upande wa Zari ameanzaje. Je, atakuwa ni mtu wa kuwajibu watu kama ambavyo alikuwa mwaka jana ama mwaka huu atanyamaza? Unafahamu kila mmoja anaanza mwaka kivyake vyake. Japokuwa mtu unaweza ukasema mimi sitaki kabisa shida mwaka huu, sitaki ugomvi na mtu, sitaki majibizano na mtu, lakini ikafikia stage watu wakakupanda kichwani mpaka ukaanza kuzungumza ama ukaanza kuwatusi ama ukaanza kupanic. Unafahamu vile waje wana uchokozi uchokozi. Na katika hili pia watu wameanza kumchokoza Zari wakiexpect labda Zari anaweza akawajibu, lakini Zari amepita kimya, ameenda kucomment ama kujibu kwenye comment za watu wengine kabisa, la kwa huyu aliyemchokoza amemnyamazia. Lakini wengine wanasema humjui Zari vizuri, anakuvutia tu nguvu then aje kukupa lako la maana kabisa. Zarina Hassan kupitia hiyo posti yake hapo ameandika ni kama maombi kwa Mwenyezi Mungu, anawaombea watu wake ama mashabiki zake ambaye ni sisi. Ameandika, Heavenly Father, remove every defeat and failure or failure this year. Release grace in our lives to help us succeed. Amen. Then kwenye mabano akaandika, nope, we are not talking about them cute ears. Yaani anamaanisha kwamba alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu na kusema kwamba Baba wa mbinguni, ondoa kila kushindwa ama ondoa kila kushindwa mwaka huu, achilia neema katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa, amina. Kwa alikuwa tu anatuombea heri. Ni posti ama ni caption nzuri kabisa ya kutuombea mafanikio ndani ya mwaka huu, yani Mwenyezi Mungu atusaidie tusiweze kushindwa, ila aachilie neema yake tuweze kufanikiwa na mambo mengine kama hayo. Sema kitu ambacho kimezua gumzo ni muonekano ama picha the way ilivyo. Zarina Hassan amevaa vazi fulani vila kiofisi, na hata hiyo picha pia ameipiga ofisini. Ameipiga hapo akiwa amevaa hivyo, amechomekea, lakini kwenye maeneo ya kiuno pale kumechongeka. Yaani ni kama kakiuno kadondora fulani, alafu huku chini ndo kamechora, ni kama umbo namba 8 lililojichora. Sasa watu wanapata mashaka na wasiwasi kuuliza kwamba hivi Zari umeongeza kitu, umeongeza manjonjo katika mwili wako, umeongeza masajari, ama hivi ndivyo ulivyokuwa? Lakini mbona haukuwa hivi wewe Zari? Ilikuwa ukivaa sawa tunaiona shape, lakini kwenye maeneo ya kiuno hapo hatuoni hiyo namba 8 ama huo mchongoko ulivyokuwa hapo. Je, ni kitu gani ambacho umekifanya Zarina Hassan? Watu wameanza kumjadili bana na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu hapa alikuja aka comment akasema huyu ni Doki. Sasa sijui Doki alianza lini ugomvi kwa Zari jamani, anatafuta beef, anatafuta vita huyu Doki. Aliandika, he, umechonga shepu na wewe, maana hicho kiuno sio kile cha Kiganda, samahani. Lakini japokuwa ameomba msamaha kwa wanaita kwa kujifanya nini vile, kujishuku, kwa maana kwamba linaweza likatokea lolote lila kutokea. Zari si mnyamazaji, akiamua huwa analishusha la maana tu, na huwa anaweza kweli kutuchamba wabongo na kututusi haswa. Jamani, yeye sasa hapa alichokifanya anamwambia mbona kama umechonga shepu hiyo na wewe hicho kiuno sio kile cha Kiganda, kwa maana kwamba vile ambavyo alikuwa amezoea kumuona Zari wa mwaka ule kule si hivi ambavyo tunamuona sasa hivi. Ni kama kuna mabadiliko fulani hivi kuanzia kwenye tumbo mpaka kwenye kiuno. Amepata mashaka na ndio maana ameweza kuweka comment hiyo na kumwambia yani ni kama ameshangaa hivi, amestaajabu kumuona Zari akiwa na muonekano huo. Sasa kama ni kuchonga, je, hiyo surgery ameifanya lini ama amechonga tena lini? Kwa kweli hata mimi mara tu baada ya kuiona nimeshtuka kidogo, nikasema hivi huyu ni Zari ama ni aina ya nguo? Unajua ukivaa nguo ya kuchomekea alafu ukachomekea hadi tumboni, ama tu ukavaa kanga then ukaifunga hadi maeneo ya tumboni, kuna kale kaumbo fulani ambako kanakuwa Amejichonga. Na yeye hapo amevaa sketi ya kuchomekea, ameichomekea mpaka tumboni. Kwa hiyo pale kunaonekana kama pako slim kabisa tumboni na mpaka kwenye kiuno, yani kama kumejichonga fulani hivi, kunapendeza kweli kweli. Sasa watu wanauliza kwamba amechonga shepu, maana kiuno sio kile ambacho cha kiganda. Huyu hapa wakaja kwenye replies wakaanza kumwambia Doki, mwenzenu anapiga tizi, sio sawa na nyie kutwa kuwaza Uturuki. Yanajaribu kumkosoa na kumwambia huyo sio kwamba anatengeneza, amechonga kwenda Uturuki huko kwenye masajari, hapana. Na even a single day hatujawahi kuona location ya Zari ikisoma Uturuki jamani. Na siku tukiona ikisoma hivyo, basi watu watajijibia maswali yao na kusema kumbe ndio maana boobs zako ziko hivyo, kumbe ndio maana uko nyuma uko hivyo, kumbe ndio maana kiuno chako iko hivyo. Lakini mara nyingi sana huwa anatujibu kwamba anafanya mazoezi lakini pia na diet, hajawahi kuchonga. Ehe. Huyu sasa anamtetea hapa, anamwambia we Doki, wewe mwenzenu anapiga tizi, sio sawa na nyie kutwa Uturuki. Huyu akasema Doki, sasa hata akichonga wewe unaumia nini kwa mfano? Acheni roho mbaya, tafuteni hela. Huyu hapa akamwambia Doki, akacheka sana, akamwambia chonga na wewe tuone mama Utopolo. Huyu anasema kasahaulika, anataka Zari amjibu ili ajulikane kama yupo. Yaani hapa watu sasa wameanza kumshambulia huyu Doki na kumwambia kwamba sasa wewe kwani hata kama kichonga unaumia nini? Si unacho chako na wewe kichonge. Na huyu hapa akamshamba hapa huyu Doki aliyemwambia Zari kwamba amechonga shepu na iko kiuno, akamwambia anapiga tizi. Huyu akaja akamwambia chonga na wewe tuone kama Utopolo, mama Utopolo. Lakini huyu kwa upande wake ameona ni kama hivi anatafuta kiki ya kurudia ama trend ya kurudia huyu Doki, kwa maana kwamba sasa hivi amesahaulika. Namzungumzia yule yule Doki ambaye unamfahamu wewe. Ndo huyo huyo muigizaji lakini pia ni mtangazaji. Kwa hiyo ndiye alikuja kucomment hapa kwa Zari. And of course, yani by the way hata mimi pia sikuwahi kuiona comment yake kama akimdisi Zari. Sasa hapa sijui imekuwaje, na ndio maana wengine wanalitafsiri kama ni mtu ambaye anatafuta kiki kwa kuwa amesahaulika hivyo anataka Zari amjibu ili mradi tu ajulikane kama yupo. Na ni kweli Zari akishusha jibu kwa mtu mmoja, basi lita trend hilo, litazunguka na hakika watu watamfuatilia huyo ambaye amecomment ama ambaye alimchefua Zari na Zari akaamua kumjibu. Huyu hapa anasema wewe Doki, si ukachonge chako na wewe, embu peleka shobo zako Topolo huko. Mwingine akamwambia wanazengo tulishamsahau, sasa nataka Zari amjibu ili tumkumbuke. Wewe anasema umeona sasa Zari apige kimya. Zari akaja kumjibu mtu mwingine huku ambaye alicomment yeye. Aliandika Mama Kampala, Zari ndo huyo akaja akamjibu, naelekea wanajuana. Ehe, na huku chini nimeona comment nyingi nyingi. Hii sijui ni page official ya Juma Lokole, na alikuja kuweka vimoji vya makopa hapa, sijui ni fan page, lakini wengine huku wakareceive maneno ambayo Zari ameachilia kwa mashabiki zake kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu asiweze kutusahau mwaka huu, aachilie neema yake. Huyu akajibu akasema amen in Jesus name, you got your grandpa's ear so cute. Huyu huku mwingine akaja akacomment akasema Watizi unatuburuza kwa kweli mama, hongera, wasiokupenda imekula kwao. Huyu akasema amen. Huyu anasema I take it in Jesus name amen. Huyu anasema hongera kwa kupendeza. Mwingine akaja hapa akasema but Zari, this figure is a killer. Yani figure la Zari hakika limetulia kweli kweli. Huyu anasema amen to that doctor of Almighty God. Huyu anasema amen Zari. Huyu anasema siku hizi hauposti ukiwa anamaanisha nini? Huyu anasema under 18, yani anamaanisha muonekano wa Zari unaonekana kama yuko na umri wa miaka 18. Huyu anasema but this woman is hotter. Huyu anasema I love you Queen Z. Huyu anasema amen, akaweka hapa kigando. Huyu anasema looking beautiful always na issue nyingine kama hizo. Unafahamu Zari pia ni mtu wa hivyo. Hata jana pia kuna posti yake ambayo nimeifuatilia akiwa kwenye gari akielekea ofisini. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na maandiko, ni kama mahubiri aliyokuwa anayatoa. Na kuna dongo pia ambalo alitupiga Januari 3 mapema kabisa mwaka mpya ulivyoanza anza. Yeye aliandika hapo 2022 is going to be my year. Yani alijitabiria kwake kwamba Kwake utakuwa ni mwaka wake, lakini anatuambia can feel it, it's going to be a year of growth. Yani anamaanisha kwamba nahisi ama nafikiria ama yani naona kabisa kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio, wa ukuaji, wa utajiri na furaha. Alafu akaandika shake my head, shut up, didn't you say that last year? Yani anamaanisha kwamba da, nasikitika kwa sababu haukusema mwaka huo uliopita na hata huo mwaka mwingine na mwaka mwingine pia ulikuwa ukisema hivyo. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa ufanye nini? Yani udhihirishe ama yale maneno uliyokuwa umeyatamka basi uyaweke kwa vitendo. Usikae tu hapo ukafikiria kwamba mambo yanakuja tu yenyewe ama yani but don't just sit there and expect things to happen. Yani usikae tu hapo ukafikiria mafanikio yatakuja, utajiri utakuja. Even God helps those who are trying. Yani anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu pia hawasaidii wale wavivu, anasaidia wale ambao wanaofanya, wanadiriki kuthubutu ama wanajaribu kufanya vitu. Kwa hiyo usikae tu hapo na kuzungumza ama na kuomba ukafikiria kwamba mafanikio yatakuja tu ukiwa umejibweteka, kwa sababu hata mwaka ule kule ulisema mwaka huu utakuwa ni mwaka wangu, mwaka uliopita pia ulikuwa unasema utakuwa ni mwaka wangu, lakini ndio hivyo umeisha bila kitu chochote, na unaweza ukajilaumu kwamba niliomba mimi, mbona haijawa hivyo? Sasa umeomba alafu umekaa tu, rafiki yangu. Kwa hiyo Zari aliachia hili dongo hapo, lakini pia siku ya leo amekuja ameposti hiyo picha hapo na kutuambia hivyo, kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, sema tu muonekano wake sasa. Bana ni very hot, figure yake imevuruga vichwa vya watu na kusema da, mbona kama umeichonga tena vile. Anyway, drop comment yako uniambie kwa namna ambavyo unamwangalia Zari na kumtazama katika hiyo picha ya leo. Unahisi kuna kitu kimebadilika? Unahisi kuna kitu ambacho amekiongeza ama amekipunguza? Alafu utaniambia kwenye upande wa comment. Sina la ziada. Mary Joseph.